Umeionaje siku ya leo? Umeifurahia au?
Ndiyo baby, nimefurahi sana na nashukuru kwa kunijali.
Karibu mpenzi wangu. Viko vingi zaidi ya hivi. Nakupenda sana. Ile ni trailer tu. Movie kamili inakuja.
James bwana. Haya bwana, naisubiria hiyo movie nione jinsi itakavyokuwa.
Uwe na usiku mwema mamangu. Bye.
Na wewe pia mpenzi, uwe na usiku mwema.
Uwe na usiku mwema mamangu. Kwa heri. Ulale uote ndoto nzuri sana. Nakupenda Aisha.
Bye. Asante James. James, nakupenda sana. Yaani upendo wako ni wa hali ya juu. Najisikia raha. Yaani Shamte, umenishangaza sana. Yaani umeniharibia usiku wangu. Yaani hivi, kwani umeniharibia usiku wangu? Kwani umeharibu mtoko wetu ambao nilikuomba na ukakubali tukaenda? Kama ulikuwa hutaki, si ungesema tu tubaki hapa nyumbani? Eh? Yaani kisa eti umemuona yule mwanamke wako. Kama ulikuwa unampenda, usingempa talaka basi. Eh? Kwa nini umeamua kunidhalilisha hivi Shamte? Kwa nini? Kwa nini umeamua kunidhalilisha? Yaani kumbe wewe mwanaume hufadhiliki, eh? Hufadhiliki nakwambia. Yaani sikutegemea kabisa. Sikutegemea kama ungefanya hivi.
Mke wangu, nisikilize kwanza. Naomba nisikilize kwanza.
Nikusikilize nini wewe Kigagula? Nikusikilize nini? Umeshaonyesha kuwaonyesha, eh? Hivi ndio ulivyokuwa unataka. Una maana gani kutaka kuondoka sehemu tulioenda kisa umeona mwanamke wako? Ana msaada gani tena kwako yule? Eh, anakuuma nini? Anakuuma nini? Si ulimpa talaka mwenyewe? Haya. Utanilipa nini kwa kuniharibia siku yangu? Utanilipa nini? Mshenzi wa tabia wewe. Yaani wewe. Mungu tu anisamehe.
Mke wangu, naomba urudi unisikilize. Naomba usiondoke mke wangu. Nana, sikufanya kwa makusudi.
Yaani wanaume wengine washenzi kabisa. Yaani Shamte mimi sikutegemea kabisa. Yaani heka heka zote zile za kwenda kumpa talaka mke wake, leo kamuona nini eti anamuona kama mpya. He? Jamani. Hivi mwanaume kichaa au? Jamani. Yaani yake, yani mpaka kichwa kinaniuma. Ngoja niende kwa Sam nikatulize mawazo kidogo. We Sam, fungua mlango huko. Sam! Sam! Hivi mimi nagonga mlango muda wote huu. Eh? Uko usikii? Alafu unajua nasikia sauti za ajabu ajabu humo ndani. Kuna nani kwanza humo ndani? Eh?
Nana mai wangu, eh? Umefika tu hata salamu jamani. Umeanza kunidaka juu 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 kweli? Eh? Utajuaje kama nilikuwa naangalia movie humo? Eh? Usiwe hivyo jamani.
Kwa hiyo ikiwa movie ndo hata nikigonga hausikii. Si ndio?
Naomba usinichezee Sam. Usinichezee. Shauri yako. Naomba niingie ndani, leo nitalala hapa.
Hamna mtu humu ndani mama yangu, niamini mimi.
Sawa. Naomba taulo lako nikaoge. Najisikia joto sana.
Sawa. Imelda, naomba uende. Nitakueleza kesho. Usiwe na wasiwasi juu ya hilo.
Yaani Sam, hivi umeniona mimi ni malaya sana au? Wewe ndio ulikuja nyumbani wewe kuleta posa, si ndio wewe? Unanitoa mimi nje, unaingiza hawala ndani. Nitakuelewa kweli unavyofikiri? Nitakuelewa? Hii, ndugu yangu, umekalia loba la msumali.
Naomba nenda Imelda, tutaongea. Tutaongea, naomba uende. Hujui tu mwanamke ananisaidia kiasi gani. Nitakueleza mke wangu, nitakueleza. Yani usiwe na wasiwasi, nitakueleza. Naomba tu nielewe kwa sasa hivi. Wewe nenda. Mimi kesho asubuhi tu tutaongea pale dukani.
Wewe kijana, jiangalie sana. Hiyo kesho kama mimi nikija hapo dukani kwako, niite mbwa, nimekaa pale. Ulikuwa wapi? Nimetoka bafuni muda mrefu, nimerudi hapa sijakukuta. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu hapo nje, kuna rafiki yangu alipita kuniita, kuonekana naongea naye hapo nje.
Oh, okay baby. Zima tatu lale. Sam, mimi naondoka. Naondoka, ila kama nitarudi nitakupigia simu. Ila yote ya yote, nimefurahi sana usiku wa leo. Nimefurahi sana.
Haya mpenzi, mimi utanikuta tu. Kama unataka kurudi, utanipigia simu. Ukija nikuandalie nini yani? Vitu gani unapenda?
Usijali juu ya hilo. Ila kama nikiwa nakuja tu nitakwambia. Kama nitataka kitu pia nitakwambia. Bye. Bye baby. Tutaonana baadaye.
Haya bye mama. Uwe na siku njema. Umerudi mke wangu. Naomba unisamee mimi. Sikukusudia mimi kufanya vile. Naomba unisamee sana mke wangu, mama watoto wangu. Naomba unisamee.
Unanishangaza sana wewe mwanaume. Alafu sitaki kusikia hizo porojo zako unazoongea ongea hapa, sawa? Ungekuwa na la maana jana usingefanya upuuzi wako ule. Unaona? Akili ulikopo huna toka jana au umeanza kuzipata leo? Naomba nipishe. Nina usingizi sana, nataka nikalale. We vipi? Mbona kunifatafata nyuma nyuma? Shamte, nimekwambia nahitaji kulala. Wewe si umelala hapa jana? Eh? Hafu sasa hukunitafuta, hukunifanya nini? Yaani umeona ni sawa tu mimi kuondoka, umeona ni sawa tu. Sasa nahitaji kulala, naomba uniache. Sawa?
Mke wangu. Naomba unisamee mke wangu. Mimi sitorudia tena.
Wewe? Mbona usikii wewe? Nimekwambia nahitaji kupumzika Shamte. Mbona hivyo? Eh? Nahitaji kupumzika jamani. Nini usichoelewa? Naomba uniache tafadhali, naomba uniache. Nahitaji kupumzika. Tusije tukagombana bure hapa. Shoga yangu, nina ubuyu, yani umejaa hivi. Jua umejaa? Tukutane saa 4 nikupe ubuyu huo. We, Aisha, usiniambie. Ni nini hicho jamani shoga yangu, mbona unanipa washa washa? Ui. Ni nini hicho? Nahisi sitaweza kuvumilia mpaka saa 4. Shoga, si uniambie tu saa hizi jamani. Aisha. Na we mwadawa, subiri tufanye kazi, twende tukafundishe kwanza. Tukitoka tu saa 4, yani muda ule ndo sahihi kabisa. Yani nitakueleza kila kitu cha jana. Haya mami, yani nipo na kimuhemue hatari. Ehe, nipe ubuyu shogangu, nipe.
Yaani Mwadawa. Yaani kuna vitu vya ajabu sana hapa duniani. Jana mwenzako si nilitoka na James. We, tumeenda kumbe ile sehemu tulioenda bwana. Mume wangu wa zamani naye si alikuwepo pale na mke wake. Nakwambia alipigwa kofi hilo. Nahisi mpaka kichwa kilikuwa kinazunguka hivi nyota nyota. He, kofi la maana, unajua Mwadawa, kofi la maana. Ah, yaani mpaka nilimwonea huruma hiyo. We, usiniambie Aisha. Hivi kabisa kwa macho yako ulimwona anapigwa makofi na mke wake? Jamani nyinyi shamte mpaka huruma maskini wa Mungu. Kila kuokota galasa huku. Yaani wanakaa mjini yao ndo shida yao hiyo. Ataendeshwa yule mpaka akili mkae vizuri. Hey. Ah, habari ndo hiyo mwenzako. Yaani kilichomkuta jana, yani huruma kabisa, tumuombee tu kwa kweli. Tumuombee? Labda umuombee wewe mkeke wa zamani. Mimi nimwombee ananihusu nini? Aka babu hata anihusu chochote. Kwa sina haja ya kumhangaisha muumba wangu kwa maombi kwa ajili yake.